Upendo. Ombea kanisa la Kristo kwa moyo wa upendo. Ombea kanisa la Bwana katika jina la Yesu Kristo. Yesu, tuko mbele zako jioni hii ya leo.
Jina la Yesu Kristo tunaliabudu jina lako.
We bless you, Lord.
Oh, we worship.
We give you praise.
Tunaombea kanisa Baba, tunaombea kanisa, tunaombea kanisa
We pray for the church. Tunaombea kanisa lako, tunaombea wamama, wazee, vijana.
Lord, jina la Yesu, in the mighty name of Jesus.
Mwili wa Kristo tunaukabidhi mikononi mwako. Yesu, saidia kanisa.
Yes, Lord Almighty.
Yesu, saidia wamama.
Yes, Lord Almighty.
Yesu, saidia wazee, saidia vijana. Bwana, hao ndio kanisa lako. Ninawakabidhi mikononi mwako, ninakabidhi maisha yao mikononi mwako. Ninakemea kila roho ya giza ya kupiga maisha yao. Yesu, ninawaombea wote. Omba kwa moyo, ombea wote kwa moyo, waombee mbele za Bwana kwa moyo usiku huu wa leo katika jina la Yesu.
Sema asante Baba Bwana, tukiombea kanisa siku ya leo ndio kanisa siku ya leo, sema Baba Bwana, tunasema Bwana onekane watu wako, tunasema sema upendo Baba, tunasema upendo Mungu
Pray for the love. Omba kwa upendo, omba kwa upendo, omba kwa upendo, omba kwa upendo, omba kwa upendo. Ombea kanisa la Bwana, ombea kanisa la Bwana, ombea kanisa la Yesu.
Baba,
Yesu, tunalikabidhi kanisa mikononi mwako jioni ya leo, kanisa lako mikononi mwako, wamama mikononi mwako, wazee mikononi mwako, katika jina la Yesu.
Jina la Yesu
Bwana Yesu, ninaomba ukawalinde wapendwa, ukalinde mioyo ya kanisa, linda moyo wa kanisa, linda maisha ya kanisa, linda maisha yao Bwana.
naomba kalinde kwa of Jesus, Lord, we
In the name of the Lord Jesus.
magnify thy holy name, Lord. Asante Baba mabwana, utukufu ni wako Lord.
Ombea kanisa. Bwana, kumbuka kanisa lako, kanisa lako, wamama, wazee, vijana.
Asante Yesu. Yes. Kumbuka, kumbuka wote, kumbuka kanisa, kumbuka wazee, kumbuka wamama, kumbuka wazee, kumbuka vijana, kumbuka Sunday school.
Yesu, kawakumbuke. Wengine wagonjwa kawaponye, wengine wamebackslide ukawape kuinuka tena, wengine wana vita ukawapiganie, wengine wana matatizo, Yesu katatue katika jina la Yesu.
Yes, Lord. Yes, Lord.
Ninaomba Roho wako, ninaomba nguvu zako zikatende kazi kwa jina la Yesu. In the name of Jesus, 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 in the name of Jesus.
My Lord, my God, my Redeemer, Jehovah, we worship, we glorify thy holy name.
Yesu, kumbuka kanisa lako linakuhitaji, wamama wanakuhitaji, wazee wanakuhitaji, vijana wanakuhitaji, wapendwa wanakuhitaji.
Tunaliabudu jina lako Lord Almighty God. Asante Baba Bwana, tunalitaja jina lako, tunaliabudu jina lako Baba, tunasema asante Baba Mtakatifu.
Wanasumbuliwa wengine na magonjwa, wanasumbuliwa wengine na vita za kiroho na za kimwili, katika jina la Yesu.
Yes, Lord Almighty God. Riatakaria babuziki telelele.
Bwana, pigania kanisa lako,
Lindolololololo bobozikatala. Raya manzuki mekientelona. We worship and glorify thy holy name. Mungu wa majeshi ukainuliwe. Asante Yesu, asante Baba, utukufu ni wako, unawe milele daima, ukihudumia kanisa, ukihudumia watu wako Mungu, ukihudumia watoto.
ombea kanisa. Endelea kuomba, umwambie Bwana usipite wamama, wazee, vijana
Yes, Lord Almighty. Oh, yes, watoto wote Baba majeshi, katika jina la Yesu, kawape moyo mkubwa, kawape watoto Mungu majeshi, katika jina la Yesu.
waliofinyiliwa, Yesu wakafunguke kwa jina la Yesu. Pray in the spirit, omba katika roho, omba katika roho, mwambie Bwana kanisa lako mikononi mwako ninaikabidhi kwa jina la Yesu Kristo.
Limazukamaka lakozeketele lindalababozika laimanzokomokoyente lindalababoria balababozika laimanzukamakuyanta.
We pray your power. Yesu, tunaomba nguvu zako, ninaomba roho wako Yesu, roho wa kukomboa, roho wa kuponya, roho wa kufungua katika jina la Yesu.
Oh, Jesus Christ Nazareth, Jesus Nazareth, Jesus Nazareth, Lord. Rekutala
Waliofinyiliwa wamama, waliofinyiliwa wazee, waliofinyiliwa vijana, ninakomboa maisha yao, ninafungua maisha yao, ninawafungua usiku wa leo, wakafunguliwe, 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 wakafunguliwe.
katika jina la Yesu Kristo, Lord. Mungu wa mabwana Mungu, tunakomboa maisha ya watu wako, tunakomboa maisha ya watu wako, komboa maisha ya watu wako, komboa maisha ya watu wako, watu wako, komboa watu wako,
Roho ya kuwapinga, roho ya kuwazuia, ninaikemea usiku wa leo, ninakemea usiku wa leo, ninakemea usiku wa leo katika jina la Yesu.
komboa kanisa, komboa kanisa katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, in the name of In the name of Jehovah, in the name of Jehovah, katika jina la Yesu.
In the name of Jesus, in the The name of Jesus. Yesu, tembea, tenda mema. Wapendwa wanakuhitaji, kanisa linakuhitaji, wamama wanakuhitaji. Yesu, ninaombea kila moja katika jina la Yesu.
Yes, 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 yes.
Kanisa lako Yesu, tupo kwenye hatari. Kanisa lako Yesu, tupo kwenye kurudi nyuma. Kanisa lako Yesu lipo katika vita za kiroho na za kimwili. Pigania kanisa, tetea kanisa Yesu, katika jina la Yesu. Tetea kanisa Bwana katika nchi ya Kenya, tetea kanisa Yesu katika nchi ya Kenya.
Kalabakaya, Kala,
Utetee kanisa lako, utetee kanisa lako kwa nchi ya Kenya Bwana, utetee kanisa katika jina la Yesu.
Katika jina la Yesu tunakuabudu,
Tetea kanisa lako Bwana katika nchi nzima, katika dunia nzima, utetee kanisa ya mwili wa Kristo.
nasema asante Baba Bwana, rehema na neema ni zako Mungu majeshi katika dunia yote Baba, tunasema pokea Mungu majeshi, nasema pokea mighty God,
Tetea Bwana kanisa, tetea Bwana kanisa, tetea Bwana kanisa, tetea Bwana kanisa, tetea Yesu kanisa katika jina la Yesu. Yesu, kanisa lako ninaomba ukaitetee, ninaomba ukaipiganie, ninaomba ukaifungue katika jina la Yesu.
Katika jina la Yesu Kristo, rehema na neema ni zako Baba Bwana, pigania watu wako Baba, pigania watu wako pigania watu wako Jehova, katika jina la Yesu.
Yesu, ninakuinua jioni hii ya leo. Ninaombea makanisa yote ya Manifestation World Ministry Kenya na dunia nzima, ninawakabidhi mikononi mwako, ninawaombea neema, ninawaombea nguvu mpya.
Yes, yes, yes. Wote Baba Bwana, nawaombea rehema zako katika jina la Yesu Kristo. Rehema na neema ni zako Mungu, nguvu ni zako Mungu, mighty God.
Manifestation World Ministry all over the world, ninawaombea, ninaombea wachungaji wote, ninaombea washirika wote.
Yes, in the nation, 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 in the nationally, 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 nationally, internationally, internationally.
Yesu kawatembelee, Yesu kawapiganie, ukapigane vita zao, ukapigane vita za kila moja, ukapigane vita za wachungaji, ukapigane vita za washirika, ukapigane vita za wamama, ukapigane vita za wazee, ukapigane vita za vijana. Yesu, pigana vita, upigane vita zote za kiroho na za kimwili. Wanaopigwa Yesu ukawapiganie na kuwatetea.
Oh my God, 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 we are
Wanaopigwa Yesu ukawapiganie, wanaopigwa na mapepo, wanaopigwa na mizimu, wanaopigwa na mashetani, wanaopigwa na magonjwa, wanaopigwa na laana, ukawapiganie Yesu. Wapiganie usiku wa leo, wapiganie usiku wa leo, wapiganie usiku wa leo, wapiganie usiku wa leo, wapiganie wote waliokamatwa na maroho. Yesu, wapiganie. Pigana kila vita Bwana, za kiroho, za kimwili, katika jina la Yesu. Ninaombea makanisa yote, ninayakabidhi mikononi mwako katika jina la Yesu. Bwana, makanisa yote ninaikabidhi mikononi mwako, hapa Kenya, nchi ya nje, na wakabidhi mikononi mwako. Ninawaombea neema, ninawaombea uwezo.
Oh, we worship you, glorify thy name.
Lord, I give you praise.
Oh, asante Baba Majeshi. Yes, we worship you. We glorify thou. Asante Yesu. Utukufu nawe milele. Utukufu nawe milele. Rehema na neema ni zako. Baba Majeshi, tunaliabudu jina lako. Thank you, Jesus. Thank you, Lord. El Shaddai ni wewe. Orimasika, Orisekete, Alaiposa, Zokotelema, Lindolobosika, Lapokotele, Olizolabosi.
Jesus, I give you peace in the name of Jesus. Kanisa lako Yesu lipiganie, pigania kanisa Yesu, wakati na nyakati za mwisho.
Hallelujah.
Pigania kanisa Yesu katika nchi zote, pigania kanisa Yesu. Shetani ameinuka kupinga kanisa, kupinga imani ya Wakristo katika dunia nzima. Yesu, tetea mwili wa Kristo. Yesu, tetea mwili wako Yesu. Tetea kanisa Yesu. Tetea kanisa Yesu. Maaskofu wameshindwa kutetea kanisa, wachungaji wameshindwa kutetea kanisa, manabii wameshindwa kutetea kanisa.
Cheka. Yes.
Yesu, tetea kanisa lako, tetea kanisa lako Yesu. Dunia nzima tetea kanisa, dunia nzima tetea kanisa, ulimwengu wote tetea kanisa.
Kanisa. Oh, yes.
Yesu, tetea kanisa lako, tetea kanisa lako Yesu, tetea Ukatetee kanisa kila nchi inaonitazama, ukatetee kanisa Bwana, uko wanako nitazama, Yesu watetee, uko wa mama hao, wazee hao, vijana hao wanaonitazama, watetee usiku wa leo katika jina la Yesu.
Yes.
Tetea maisha yao all over the world, tetea maisha yao all over the world, tetea maisha yao dunia nzima, au waliotembelewa wakakamatwa, au walio katika vita Bwana Yesu, tetea kanisa, tetea kanisa. Kila roho ya Illuminati, roho ya Freemason inayoinuka kupinga kanisa, Yesu pigana nayo, pigana nayo mwenyewe Yesu, pigana na shetani mwenyewe Yesu, pigana na adui mwenyewe Yesu, anayepigana na kanisa katika jina la Yesu.
Yes. Yes. Wow.
Ninaombea mwili wa Yesu, ninaombea mwili wa Kristo. Yesu, inua kanisa, inua manabii, inua manabii na mitume, inua wachungaji na askofu walio na moyo wa kutetea kanisa, wasio na uoga wa kusema kweli wa neno lako, katika jina la Yesu.
In the mighty name of Jesus.
Ninakuinua jioni ya leo Bwana, wote Yesu na wakabidhi mikononi mwako. Wanaonitazama Bwana, tembelea maisha yao, walio na matatizo ya kiafya, walio na matatizo ya kikazi, walio na matatizo ya maisha, walio na matatizo ya pesa, walio na matatizo ya maisha, usiku wa leo watetee, wapiganie Bwana, katika jina la Yesu, mwana wa Mungu aliye hai.
Katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Thank you, Jehovah.
Yesu roboshikata laimazuka makayanta ropokotelebebezaka.
In the name of Jesus.
In the name of Jesus.
Holy Makantalabayanto. Thank you, Jesus. Wewe ni Mungu, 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 wewe ni Mungu. Wewe ni Mungu, Rabalabalabusekete rimandorobosina lipapapapapapa. Umezoea kwenda maombi, umezoea kwenda mikesha. Nataka uambie Bwana neno moja usiku wa leo asikupite. Mwambie Bwana neno moja akutendee leo. Mwambie Bwana Yesu neno moja atende kwako leo. Inawezekana umeshinda na kilio, inawezekana umeshinda na machozi, inawezekana umeshinda na kukosa amani, inawezekana umeshinda vibaya. Mwambie Bwana neno moja, neno moja tu, atatenda, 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 atatenda kwako, atatenda. Intalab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 a. Ina mama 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 bosa. Mwambie Bwana, mwambie Bwana neno moja. Yesu nikumbuke, nataka mafuta mapya, nataka upako mpya, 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 new anointing. Ikalabayandi robo sika rinka manda bosa lepo soko tore kita lima mama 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 bosekete limando robo sikili bianta riba. Yesu tenda kwa mama huyu, mtende Bwana, tenda kwa mzee huyu Bwana. Kuna neno moja anataja kwako, kuna neno anakuambia Bwana. Huenda ameshinda vibaya, huenda ameshinda na kilio, huenda amekosa amani. Neno moja tu tenda, neno moja tu Bwana, neno moja, neno moja. Yesu tenda, only one word. Imakatarabalaborobosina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 . Imakatoroborobosikalabalabayando. Ripesokotorobo. In the name of Jesus. Najua mateso ni ya siku moja. Najua mateso ni ya siku moja. Bwana atende kesho, Bwana atende kesho, Bwana atende kesho, Bwana atende kesho. Mimi najua mateso ni ya siku moja. Mimi najua mateso ni ya siku moja. Bwana atende, atende. Inua mikono yako. Baba, nakushukuru. Asante usiku wa leo, asante jioni ya leo Bwana. Uinuliwe na ubarikiwe, jina lako libarikiwe Bwana. Katika jina la Yesu ninakuinua, ninakutukuza. Wewe ni Mungu mtakatifu, hakuna Mungu mwingine aliye kama wewe. Tazama Bwana, usiku wa leo tumejinyima starehe, tumejinyima usingizi, tumejinyima vitanda vyetu, tumejinyima kukaa kwa nyumba.
Yes. Yes. Yes.
Yesu, tuwe kwenye mlima wako, tuwe kwenye maombi ya usiku wa leo.
Yes. Leo.
Tumeomba, tumetaja mengi mbele zako Bwana.
Yes.
Unasema tuombe na tuamini na tutapokea na itakuwa ni yetu.
Yes.
Yesu, kuna mama, kuna mzee, kuna kijana amelia mbele zako, ameomba mbele zako.
Kijana. Yes. Yes.
Usiku wa leo Yesu Kristo, ninainua mahitaji yao mikononi mwako, ninainua shida zao mikononi mwako, ninainua matatizo yao mikononi mwako.
Yes. Yes. Mwako. Mwako.
Usiku huu wa leo Jehova, hawa kanisani na wote wanaonitazama na Tuma mahitaji yao.
Yes.
Yesu, nainua shida zao mikononi mwako, ninainua matatizo yao mikononi mwako, ninainua magonjwa mikononi mwako, ninainua matatizo yote mikononi mwako.
Yes. Yes. Wow.
Wanaonitazama na hapa kanisani, waliokwisha tuma mahitaji yao, ninakabidhi maisha yao mikononi mwako.
Yes.
Yesu, kawapiganie hao walio na shida, hao walio na matatizo, hao walio na magonjwa, hao walio na makesi, hao walio na kesi, hao waliolaaniwa.
Yes. Shit. Matatizo. Magonjwa. Yes. Yes. Yes.
Ninaomba kuanzia sasa hiyo kesi ikafike mwisho, hiyo magonjwa ikatoweke, hiyo laana ikavunjike, hiyo mizimu ikaondoke, hiyo uchawi ikawaachilie, hiyo mapepo ikawaachilie, hiyo laana ikawaachilie katika jina la Yesu.
Sasa. Mwisho. Yes. Yes. Ikaondoke. Iachilie. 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 Yes.
Ninaachilia moto wa Roho wako ukafungue huyo aliyefungwa, hiyo kifungo ikafunjike, hiyo laana ikafunjike, hiyo kifungo ikafunjike, hiyo roho ya giza ikafunjike. Usiku huu wa leo Bwana, tembelea maisha ya mpendwa huyu, tenda kwa maisha yake kwa jina la Yesu Kristo. Matatizo haya yafike mwisho, magonjwa haya yaondoke, laana hizi zivunjike, hii roho ya kuonewa iondoke, hii roho ya kudharaulika iondoke, hii roho ya kuachwa nyuma iondoke, roho ya mateso iondoke, roho ya laana iondoke, roho ya magonjwa iondoke. Unanitazama, funguliwa, hizo laana siondoke, laana za kupata kazi ikiisha, laana za kupata kazi ukifutwa, hizo laana zivunjike, hizo laana ziharibiwe katika jina la Yesu. Ninatangaza roho wa Bwana kwa maisha yako usiku wa leo.
Yes. Yes.
Tembelewa na Bwana, tembelewa na nguvu za Bwana, funguliwa kila vifungo, funguliwa kila vifungo, vifungo sifunjike, vifungo sifunjike, vifungo sifunjike, vifungo sifunjike kwa jina la Yesu.
Yes. Yes. Funguliwa. Funguliwa. Yes. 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 Yes.
Vifungo sifunjike, vifungo vifunjike, vifungo vifunjike, vifungo vifunjike, vifungo vifunjike, laana zifunjike, laana za ulimi, laana za uchawi, laana za damu za ukoo sifunjike, sichomeke, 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 sichomeke.
Yes. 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 Vivunjike. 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 Vijome. Vijome. Vijomeke. Vijomeke. Vijomeke.
Kila laana, kila laana, kila laana ivunjike
Yes. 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 Ivunjike.
usiku wa leo katika jina la Yesu.
Yes. Yes.
Bwana ninakutukuza, Bwana ninakubariki, Bwana ninakuinua. Pokea sifa, pokea utukufu na heshima usiku huu wa leo kwa jina la Yesu, mwana wa Mungu aliye hai. Naomba na kuamini, sema amen.
Amen.
Tunaenda kusifu nyimbo mbili tatu. Mungu wa mbinguni ataenda kutubariki. Amen. Maana ya kukesha ni kuomba. Maana ya kukesha ni kuomba. Saa zile watu wamelala, unaongea na mbingu, unaongea na Mungu, sio ni nini? Amen. Bwana Yesu asifiwe. Tunaenda kusifu nyimbo mbili tatu na tunaenda kubarikiwa katika jina la Yesu. Kama unanitazama kupitia Facebook, unaweza ukashare kwa rafiki yako na Mungu wa mbinguni akubariki. Kama unanitazama kwa YouTube, unaweza ukasubscribe. Kama unatutazama kwa channel ya Manifestation World Channel TV, Mungu akubariki sana katika jina la Yesu Kristo. Wote mnaotutazama na wakaribisha, Mungu akaweze kuwabariki wherever you are watching us. God bless you in the name of Jesus. Unaweza ukaalika mwingine ukatutazama pale nyumbani. Kuna namba pale katika skrini yako, kuna namba ya kutuma hitaji lako kupitia WhatsApp. Unaweza ukatumia. What is wrong? Tusikii naomba.
Unaweza ukatumia hiyo namba kutuma mahitaji yako. Wale wote mmekuwa mkituma mahitaji yenu, nimeyapokea na nitawaombea zaidi usiku wa leo katika jina la Yesu Kristo. Nimepokea mahitaji zaidi ya 160 leo hii ya leo. Nimepokea mahitaji. Wale mmetuma mahitaji yenu kupitia WhatsApp, Mungu awabariki sana, nitawaombea. Na wale mmetuma through Messenger, nitawaombea. Wale mmetuma through message, nitawaombea. Wale mmetuma through email, nitawaombea pia. Mungu awabariki katika jina la Yesu Kristo. Usiku wa leo maisha yako haitabaki kuwa ya kawaida. Haijalishi umekuwa kwenye hali gani, lakini Mungu leo atatenda kwa maisha yako. Naomba usilale, ungana nasi pale nyumbani, ungana nasi ukiwa kazini, ungana nasi mahali upo hospitali, na Mungu atakubarikishia kwa rafiki wako mahali popote alipo. Share kwa mtu mwingine aweze kubarikiwa pamoja nasi usiku wa leo, in Jesus name. God bless you wherever you are watching.
Ni Bwana, ni Bwana, ni Bwana, ni Bwana. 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 Haya, makofi ya Yesu. Cheza, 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 cheza. Zunguka Jeriko na wimbo wa sifa. Zunguka Jeriko na wimbo wa sifa. Zunguka Jeriko na wimbo wa sifa. Zunguka Jeriko uone baraka za Bwana. Zunguka Jeriko uone baraka za Bwana. Zunguka Jeriko uone. Makofi ya juu, makofi ya juu, makofi ya juu, makofi ya juu. Twende, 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 twende. Chunga, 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 chunga. Hallelujah. Ai.
Zunguka Jeriko uone
Zunguka Jeriko uone baraka za Bwana.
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 Zunguka Emali ukanyange mapepo.
Zunguka Jeriko uone baraka za Bwana.
Zunguka Emali ukanyange mapepo.
Zunguka Emali ukanyange mapepo.
Zunguka Emali ukanyange waganga.
Zunguka Emali ukanyange mapepo.
Zunguka Emali ukanyange waganga.
Zunguka Emali ukanyange waganga.
Zunguka Emali ukanyange wachawi.
Zunguka Emali ukanyange waganga.
Zunguka Emali ukanyange wachawi.
Zunguka Emali ukanyange waganga.
Yake Yesu sasa inapepea.
Bendera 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 yake Yesu sasa inapepea.
Yake Bwana sasa inapepea.
Bendera yake Yesu sasa inapepea.
Sasa
Sasa inapepea. Sasa inapepea.
sasa sasa sasa
Pepea. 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 Pepea.
Haya, twende. Haya, songa songe. Songa songe.
Songa songe. Songa songe.
Songa songe.
Songa songe. Songa.
Ngazi ngazi.
Hey, mundu wa ngazi ngazi. Mundu wa ngazi ngazi. Mundu wa ngazi ngazi. Mundu wa songa songe. Mundu wa songa songe. Mundu wa songa songe. Mundu wa songa songe.
Songa.
Songa.
Twende.
Cheza, cheza, cheza.
Haya, sikiliza sasa wimbo.
Cheza, cheza, cheza. Ai, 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 ai. Makofi ya juu, makofi ya chini, makofi ya juu, makofi ya chini, upande, upande, upande mwingine, upande, upande, upande mwingine, makofi ya juu, makofi ya chini, makofi ya juu, makofi ya chini, upande, upande, upande mwingine, upande, upande, upande mwingine. Ai, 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 ai. Yes. Chunga, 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 chunga. Oh, umyambebo isunga we. Engaiya Danieli, engaiya nasiba. Engaiya Danieli, engaiya nasiba. Engaiya Danieli, engaiya nasiba. Engaiya, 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 engaiya. Ningai wa Danieli, ningai we na nguma. Ningai wa Danieli, ningai we na wina. Ningai we, ningai we, ningai we, ningai we, Cheza, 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 cheza.
Cheza. Cheza. Cheza. Cheza. Cheza. Cheza. Cheza. Cheza. Cheza. Cheza. Cheza. Cheza. Cheza. Cheza. Cheza.
Isitwa ya Yesu, isitwa ye
Isitwa ya Yesu, isitwa
Isitwa ya Yesu, isitwa ye
Isitwa ya Yesu, isitwa
Isitwa ya Yesu, isitwa ye
Isitwa ya Yesu, isitwa
Ikilia ya wetwa wauma kamena.
Isitwa ya Yesu, isitwa
Ikilia ya wetwa wauma kamena.
Isitwa Yesu, isitwa
Yawatiwe ni Petelo, isitwa ya Yesu.
Isitwa ya Yesu, isitwa
Haya, sema, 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 sema. Usunge, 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 usunge Kikamba, usunge Kikamba, usunge Kikamba, usunge Kikamba, usunge Kijaluo, usunge Kijaluo, usunge Kijaluo, usunge Kijaluo, usunge Kimasai, usunge Kimasai, usunge Kimasai, usunge Kimasai, usunge Kimasai. Haya, sunga, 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 sunga.
Ai.
Cheza, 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 cheza.
Ai. Oh. Yahweh, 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 Yahweh. Yahweh, Yahweh, Yahweh. Yahweh, Yahweh, Yahweh.
Amina. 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 Hey. Ah. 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 Hey.
Ai.
Makofi ya chini, makofi ya juu, makofi ya chini, upande upande, upande mwingine, upande upande, upande mwingine, makofi ya juu, makofi ya chini, makofi ya juu, makofi ya chini, upande upande, upande mwingine, upande upande, upande mwingine. Haleluya!
Twende sasa.
Kila mtu sasa twende. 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 Eh? Twende, twende. Ai. Wewe. Twende. Twende. Cheza. Ete. Haya. Haya. Twende sasa. Twende. Ai. Twende. Twende mbele, twende mbele. Twende. Twende. Ai. Twende, twende. Wewe. Ruka. Round, twende. Round, round, twende. Aya. Round, round, round. Zunguka. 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 Ai. Twende. Telemka, telemka. Telemka, telemka. Telemka, telemka. Telemka, telemka. Telemka, telemka. Chini, telemka, telemka. Chini, telemka. Chini. Kule, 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 kule. Ai, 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 ai. Tukifika Sayuni tutaimba Hosana.
Tukifika Zayuni tutaimba Hosana.
Tukifika Sayuni tutaimba Hosana.
Tukifika Zayuni tutaimba Hosana.
Tukifika kwa Baba tutaimba Hosana.
Tukifika Zayuni tutaimba Hosana.
Tukifika mbinguni tutasifu Hosana.
Tukifika mbinguni tutaimba Hosana.
Tukifika kwa Baba tutasifu Hosana.
Tukifika mbinguni tutaimba Hosana.
Tutaimba, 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 tutasifu, tutaimba, tutasifu, tutaimba, tutaruka, tukisifu, tutaruka, tukisifu, tutaimba, tutasifu, tutaimba, tutaruka, tutacheza, tutaimba.
Hosana. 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 Hosana.
Onongaiya, Danieli nongaiya, nasifa.
Nongaya Danieli, nongaya nasifa.
Onongaiya, Danieli nongaiya, nasifa.
Nongaya Danieli, nongaya nasifa.
Onongaiya, Danieli nongaiya, nasifa.
Nongaya Danieli, nongaya nasifa.
Onongaiya, onongaiya, onongaiya,
Nasifa, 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 nasifa.
onongaiya, onongaiya. Ai, ai, twende sasa. Nikumalizia. Nikumalizia. Twende. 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 Aya. Wewe. Twende sasa.
Ni wewe Jehova, hakuna mwingine.
Ni wewe Jehova, hakuna mwingine.
Oh, ni wewe Jehova, hakuna mwingine.
Ni wewe Jehova, hakuna mwingine.
Oh, ni wewe Jehova, hakuna mwingine. Ni wewe Jehova, hakuna mwingine. Ni wewe Mesia, hakuna mwingine.
Ni wewe Jehova, hakuna mwingine.
Ni wewe Jehova, hakuna mwingine.
Ni wewe Jehova, hakuna mwingine.
Oh, ni wewe Jehova, hakuna mwingine.
Ni wewe Jehova, hakuna mwingine.
Oh, ni wewe Jehova, hakuna mwingine.
Ni wewe Jehova, hakuna mwingine.
Cheza, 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 cheza. Cheza Yesu, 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 cheza. Ngoma ya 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 Yesu, cheza. Cheza, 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 cheza Yesu, cheza, cheza Yesu, cheza, cheza Yesu, cheza, cheza Yesu, cheza. Napenda muziki, cheza Yesu, cheza, anapenda muziki, cheza Yesu, cheza, anapenda muziki, cheza Yesu, cheza, anapenda ngoma, cheza Yesu, cheza. Hallelujah. Hallelujah. Yeah. Yeah. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Yesu ni Bwana. Amen. Anatupenda, anatujali usiku na mchana. Our God is faithful. Ambia Mungu usiku wa leo usinipite.
Usinipite.
Kwa maombi ya leo usinipite Bwana. Nataka nikuone. Nimeomba miaka nyingi, nimeomba siku nyingi, nimeombewa na manabii wengi, nimeombewa na mapasta wengi, na sijawahi ona mabadiliko. Usiku wa leo Yesu, ninaomba nikakuona, usinipite. Amen. Mungu na umuone usiku wa leo katika maisha yako. Ulikokwama ukwamuke kwa jina la Yesu. Maisha yako ulikokwama, Yesu akutoe huko. Huko umelemewa na mambo mazito, huko umelemewa na mizigo mizito, Yesu akaweze kukutoa katika jina la Yesu. Sema amen.
Amen.
Haleluya.
Hallelujah.
Ambia mtu kuwa na macho ya rohoni, usikuwe kipofu. Nasema uongee na mtu, mwambie kuwa na macho ya rohoni. Muombaji lazima awe na macho ya rohoni. Anayejua kuomba lazima awe na macho ya rohoni.
Kuomba lazima rohoni.
Haleluya.
Amen.
Lazima anayeomba awe na macho ya rohoni. Sema amen.
Anayeomba awe na macho ya roho.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Macho ya rohoni ni macho ya moyo. Amen. Macho ya moyoni ni macho ya moyo. Amen. Moyo unakuwa na macho wa mtu aliye na Kristo, wa mtu aliye na Yesu. Ana moyo ulio na macho. Moyo wake uko na macho. Bwana asifiwe. Moyo wake unaona, moyo wake unasikia, moyo wake unatembea, moyo wake uko na macho. Haleluya. Usikuwe mtu aliyeokoka aliyempenda Yesu na hana macho ya rohoni. Una macho ya mwilini peke yake. Kuwa na macho ya rohoni. Haleluya. Kuwa na masikio ya rohoni. Mtu aliyefunguliwa macho. Kuna watu waliookoka pia no matangiwe na mayai za kualika melo. Bwana asifiwe. Hawajafunguka macho tangu waliposaliwa.
Ya mara ya pili. Walipozaliwa mara ya pili, bado macho yao haijafunguka, ni vipofu. Shetani anawatumia vile anataka. Shetani anawapiga hapa na pale vile wanavyotaka. Macho ya rohoni. Mungu na ufungue macho ya rohoni usiku wa leo. Kama wewe ni kipofu wa rohoni, funguka macho ya roho. We are going somewhere in our lives. Tunaenda mahali na uwezi ukaenda ukiwa kipofu. Bwana asifiwe. Ukiwa kipofu kiroho, kuna vitu hautawaiona. Ukiwa kipofu kiroho, hautawaiona vitu vingine. Kuna vitu watu watanyakua, wewe utakaa bila hizo vitu. Kuna watu vitu wataona na wewe hautaona. Kipofu wa kiroho. Mungu akupe kuona. Amen.
Amen.
Mungu afungue macho yako ya rohoni. Haleluya. Macho ya rohoni ni macho ya moyo.
Amen.
Bwana asifiwe.
Hallelujah.
Macho ya rohoni ni macho ya moyo. Mtu alisomee Ephesians 1 verse 17 and 18. Ephesians 1 17 and 18. Tuna dakika tu chache alafu tunamaliza. Amen.
Amen.
Ephesians chapter 1 verse 17 and 18. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kama hakuna najisomea. Mungu wa Bwana wetu Yesu Kristo, Baba wa utukufu, awapeni nyinyi roho ya hekima na roho ya ufunuo katika kumjua yeye. Macho ya mioyo yenu na yatiwe nuru, mjue tumaini la mwito wake jinsi lilivyo, na utajiri wa utukufu wa urithi wake katika watakatifu jinsi ulivyo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mungu wa Bwana wetu Yesu Kristo, Baba wa utukufu, awapeni nyinyi roho ya hekima na ya ufunuo katika kumjua yeye. Bwana Yesu asifiwe.
Mm.
Mungu na awapeni nyinyi roho ya ufunuo, roho ya hekima. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Roho ya hekima. Amen.
Amen.
Na roho ya ufunuo katika kumjua yeye. Mungu akupe roho ya hekima na roho ya ufunuo katika kumjua yeye. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na macho ya mioyo yenu yatiwe nuru, na macho ya mioyo yenu itiwe kuona, na macho ya mioyo yenu ipewe kuona yaliyofichika, yaliyofichwa. Macho yenu ya rohoni. Mtu akiwa kipofu, kuna vitu hawezi akaona, hawezi akaona kile ambacho anapangiwa, kile ambacho kinafanyika, kile ambacho kinaonekana na wengine, yeye hawezi akakiona. Bwana asifiwe.
Amen.
Mtu wa rohoni aliye na macho ya roho ataona yale ambayo maadui zake wanaona. Amen.
Amen.
Mtu wa rohoni ataona, atasikia yale ambayo maadui zake wanaongea. Mtu wa rohoni aliyepigwa hekima na ufunuo wa Kristo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Roho wa hekima na ufunuo wa Yesu Kristo, ambaye macho yake ya rohoni yametiwa nuru, anaona vizuri. Unapigwa vita na usiowaona kama wewe ni kipofu wa kiroho. Na hakuna kitu kibaya kama kupigwa kiboko kwa na mtu usiyemuona. Unasikia kwa mgongo pya, ukifanya hivyo unasikia pya, ukifanya hivyo sijui kama ushaiona ile movie ya Nigeria. Bwana asifiwe, ama ya Tanzania.
Mm.
Mtu Amefanya mambo yake maovu na mabaya, sasa anatokelezewa na spirit inampiga kofi pai, akipita pai pai, anastuka, kama walikuwa wengi wanaanza ni nini, mwingine anaweka pia na mimi. Hakuna vita mbaya kama kupigwa ukiwa wewe ni kipofu, haujui pa kukimbilia, hauoni utaenda aje, hujui unapokwenda ndiko kuna adui, lakini macho yako yakitiwa nuru. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Macho yako ikitiwa nuru, utakuwa na roho ya hekima, utakuwa na ufunuo. Bwana Yesu asifiwe. Utakuwa na revelation ya kupigana vita, utakuwa na hekima ya kuelewa na kujua mapenzi ya Mungu. Ukipigana vita bila kujua mapenzi ya Mungu utaumia. Ukipigwa vita bila kujua mapenzi ya Mungu utatenda dhambi. Bwana Yesu asifiwe. Roho wa Mungu anapofungua macho ya moyo. Jana nilikuambia kuna inner man, mtu wa ndani ambaye ndiye anayeungana na Roho wa Mungu. Yeye ndiye anasalimiana na Roho wa Mungu. Yeye ndiye wanafanya vitu vyote, wanawasiliana, wanaongea, wanafanya vikao huko ndani, wanafanya vikao na Roho wa Mungu. Mungu anasema, Mungu anasema, Mungu anasema, anaambia mtu wa ndani vile Mungu anasema, na mtu wa ndani wako anaambia mwili vile Mungu anasema. Mwili tii. Bwana asifiwe.
Amen.
Mtu wa ndani, wakati Biblia inasema mwili wako ni hekalu ya Roho Mtakatifu na ndani yako ni makao ya Roho Mtakatifu. Hapo ndani Roho Mungu anapokaa, anakaa kwa mtu wa ndani. Haleluya.
Amen.
Wanafanya mawasiliano, anamwambia Mungu anasema hii usifanye, Mungu anasema usiende, Mungu anasema enda. Sasa mtu wa ndani ana signal kwa mtu wa mwili, anamwambia Mungu amesema uende sasa, peleka mwili, peleka roho, peleka mtu wa inner man, peleka mtu wa ndani aende. Bwana asifiwe.
Mm.
Mungu anasema funga na uombe siku 3. Mungu haongei na huu mwili, Mungu anaongea na mtu wa ndani, na mtu wa ndani ana command the body kwenda kusurudisha mwili. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hauwezi ukafunga vile njaa ni mbaya, vile tumbo bila chakula inauma, vile mtu anasikianga kisungulungutu. Bwana asifiwe.
Hey.
Kama tumbo haina chakula. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Vile unajua mtu anasikianga hii mwili, saa zile saa 7 imefika na chakula kutoka asubuhi, unasikia hivi kitu ambacho hakieleweki, kitu kingine inakuja hivi kuika, kitu kingine inakuja hivi, yani hakieleweki, kisungu mkutu. Bwana asifiwe.
Haya.
Kitu kinakushangaza, na saa hiyo ati Mungu amesema funga, alafu mwili huu unasema hapana, hii vile nasikia siwezi endelea zaidi ya hapo. Bwana asifiwe.
Amen.
Huu mwili ukiona msichana mrembo unaanza kusumbua, unasema kile kikutikana kakaukaka msichana karembo ako. Huo ni mwili unaongea. Mwili unaongea kinyume na mapenzi ya Mungu. Mwili unaongea kinyume na sauti ya mtu wa ndani. Maandiko yanasema roho na mwili zinapigana. Do you understand me?
Uh-huh.
Paulo anasema roho na mwili zinapigana mpaka asiwezi kufanya vile zinataka, vile roho anataka. Bwana asifiwe.
Amen.
Yaani mwili na roho zinapigana. Gu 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 gu. Funga, sifungi. Funga, sifungi. Omba, siombi. Kesha, sikeshi. Nalala. Bwana asifiwe.
Amen.
Mwili unaambia roho sikeshi. Sikia vile kunanyesha. Nani akanyaga matope? Unajua roho asikia, ajui kama kunanyesha, roho ajui matope, roho anajua kuomba. Bwana asifiwe.
Amen.
Roho anasukuma mwili ule mtu wa ndani, mtu wa ndani asukume mwili ukaombe. Mwili unamwambia siombi, mimi nasikia kulala.
Roho anakuambia siuende kesha. Watatoka saa 7, saa 8. Hiyo masaa yote nitakuwa nimekaa chini mimi. Nitakuwa naomba hiyo masaa yote. Mwili ndio naongea na mtu wa ndani. Mtu wa ndani anamwambia omba. Ni kumbaya. Kuja kunipata kumbaya huko. Bwana asifiwe. Mtu wa ndani ni kichwa ngumu. Mtu wa nje ni kichwa ngumu. Mtu wa nje hastakangi kusikia. Mtu wa nje ni mbishani, anabishana usiku na mchana, yaani hataki kusikia Mungu akiongea. Mtu wa nje ni kinyume na mapenzi ya Mungu. Mtu wa nje anapigana na roho. Mtu wa nje anabishana na roho, na ndiyo mwili hauwezi ukafanya vile Mungu anataka. Na ndiyo Mungu akatumia hii njia, kukawa kuna kusaliwa mara ya pili, the inner man, mtu wa ndani, ili Mungu awe akiungana na mtu wa ndani, ili mtu wa ndani asurutishe mwili ufanye mapenzi ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Ndiyo maandiko yanasema macho ya mioyo yenu yatiwe nuru. Macho ya mioyo, msikuwe vipofu. Yaani moyo ukiwa na nguvu, moyo ukiwa na maamuzi, mwili utatii. Moyo ukiwa na nguvu, mwili utafanya mapenzi ya Mungu. Moyo ukiwa unaona, mwili hautaingia kwa makaa. Mwili hautaingia kwa kujuta. Moyo wa msichana ukiwa na macho, ukiwa na akili, ukiwa na hekima, hatatanganywa na kijana apate mimba. Mwili utadanganywa, roho inakwambia hapana, kemea huyo kijana. Mwili inakwambia sasa ni nini? Unakemea nini? Mwili unakwambia sasa angalia, cheki hiyo hips, cheki vile huko umepata chali. Yaani mwili unakudanganya na roho anakuambia unatesa maisha yako, unaua your destination, you kill your destination, you kill your tomorrow. When you behave this, you kill your tomorrow. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Alafu ukiambiwa na roho vile utafanya, huyo ni shetani anaongea, huyo ni shetani anaongea, sio Mungu. Mungu hawezi kuongea hivyo. Na nimepata boyfriend niachane naye. Mungu sio wewe umeongea. Huyo ni shetani, huyo ni shetani. Na ndio naona watu wengine wanafanyaga mambo bila kuambia pastor wao. Unaona kijana amechukua msichana, wameona tu bila kuambia pastor wake. Unaona msichana tu ametoroka, amekwenda akaolewe. Bwana asifiwe. Amekwenda tu, ameenda, amekwenda. Kwa nini? Mwili unabishana na roho ili mwili ukajute. Miili ya Wakristo wengi inajuta leo. Miili ya Wakristo wengi inalia leo. Sio mioyo inalia. Bwana asifiwe. Sio mioyo. Ungelitii moyo ulioungana na roho wa Mungu, haungejuta leo. Leo mama wengi wana watoto bila mume, na si wanjane, mume hakufa, yuko, lakini walikataa kutii moyo ulioungana na Roho Mtakatifu. Wakasema chao yuko na mimba yao ya kumela kanumele kapondela. Bwana asifiwe. Akapondela. Mwili ukakudanganya tu. Mwili umedanganya watu wengi, ukawapea kiburi. Mwili unapea mwanadamu kiburi cha kumletea tabu, cha kumpeleka jehanamu. Bwana asifiwe. Mwili, unajua ninaposema mwili, nasema mtu aliyeokoka anayetawaliwa na mwili, anayesukumwa na mwili, anayefanya ya mwili. Ninaposema mwili, nasema ndugu na dada aliyeokoka, ya mwili yamemtawala, hawezi akasikiliza roho. Ya mwili ndiyo yana nguvu, roho hawezi akasikia. Hata Mungu akiongea wewe huwezi ukajua kusikia, kwa sababu masikio ya kiroho ni kidogo, haisikii.
Macho ya kiroho haioni, ni kidogo haioni. Sasa unaona wanakaa hivi kiroho. Ngina na sura yako ni wathukie wothiu nundu wa kiveva ni wakunzanie. Yaani sura yako ya kiroho ilikunjana kwa sababu hauoni, mpaka ya nje ikakunjana, na wewe bado ni mdogo. Ukiona mtu anaseeka nje, eh? Bwana asifiwe. Ukiona mtu anaseeka nje, anafalala, anakaa vibaya nje, moyo wake umeumia. Moyo wake, chanzo cha tatizo ni pale kwa moyo. Huyo mtu kwa moyo ana tumaini. Huyo mtu kwa moyo ana matumaini ya maisha. Huyo mtu kwa moyo ni kipofu, aoni kesho yake, aoni kesho iliyojawa na mema. Huyo mtu ni kipofu, ana matumaini tena, aoni matumaini. Sasa yeye kile anaona ni vile maisha imemkalia ngumu. Bwana asifiwe.
Amen.
Watu walio na macho ya kiroho hata wakilala njaa wanaona kesho iliyojawa na mema, wanaona kesho iliyojawa na baraka.
Amen. Amen.
Maana macho yao inaona, macho yao inaona.
Mbele.
Mwili umejawa na taabu, mwili umelala chini leo, mwili umefungiwa nyumba, lakini kule ndani huyo mtu amekomaa, amenona, anaona vile kesho yake imejaa baraka, imejaa mema. Kwa hivyo mtu wa kiroho aliyefunguka macho, yeye anaona vile atashinda, aoni vile ameshindwa. Mtu wa mwili anaona vile atakufa haraka, anaona vile hata akai duniani, hata anaona vile niko na sura mbaya kama ya nyani. Mtu wa mwili anajihukumu mwenyewe. Mtu wa mwili anajichukia mwenyewe. Inaziawa chaunye keka memoa ziwe mkate wakaya. Yaani mtu wa mwili, yaani hata hajijali sasa. Mtu wa mwili anajiongelesha vibaya. Inonya tutaona nayo nyabayo kwa kuteka wadai. Huyo ni mtu wa mwili huyo. Afadhali kufa kuliko kaa hai. Mtu wa mwili ndio anaongea. Hakuna mtu wa ndani anaongea. Bwana asifiwe. Shetani atumiangi mtu wa ndani. Shetani huwa anateka nyara mtu wa nje, anaweka roho yake ndani yake. Lakini mtu wa ndani huwa ako hai, huwa anazaliwa na Yesu Kristo. Unapompa Yesu maisha yako, mtu wa ndani amezaliwa. Akizaliwa, ukikosa kuwa careful, macho hakuna, kipofu. Ukiwa kipofu wa kiroho, na kuambia utachukia dunia. Ndio naona watu wengine wanajinyonga. Hawajinyongi kwa sababu wanajinyonga, maana mtu wa matumaini, mtu wa kumpa matumaini hayuko na nguvu. Mtu wa matumaini ni Roho. Roho wa Mungu akiwa ndani yako na akiwa kwa mtu wa ndani, anakupea matumaini usiku na mchana. Yaani saa hiyo umelala na umelala njaa, unakula miau. Saa hiyo umelala tu, lakini kesho mtu wa ndani anakuambia kesho utaamuka, Mungu atende maajabu. Kesho utaamuka, utafurahi. Kesho utaamuka, utalala njaa. Yaani usiku umelala njaa, lakini umeshiba kulingana na vile mtu wa ndani amekupea matumaini. Yaani umefungiwa nyumba, umelala kwa jirani, lakini mtu wa ndani amekupa matumaini. Yaani hata hauoni kama umefungiwa nyumba, hauoni kama una pesa, hauoni kama watoto wamefukuzwa shule, hauoni kama pesa zimepotea. Mtu wa ndani amekupea kushiba, matumaini. Amen. Hata hauhitaji pastor akupea matumaini. Mtu wa ndani aliyeungana na Roho anatosha kukupea wewe matumaini. Bwana asifiwe. Huyo mtu wa ndani anatosha kukupea matumaini. Shida yetu tunataka tu kukaa kwa mwili. Ukikaa kwa mwili, Mungu hatawahi kukupa njia ya kufika kesho yako. Utaishi leo. Leo ni kugumu. Hii leo kumekauka. Hii leo kunaona kukoaje? Sijaiona siku kama leo. Sijaiona siku ya shida kama leo. Yaani siku hiyo ya leo imekuwa kali. Wewe tu unaonanga leo. Mtu wa ndani anaonanga kesho.
Kesho.
Mtu wa nje anaonanga leo ile anateseka, ile hana pesa, leo ile ambaye amefukuzwa shule watoto wake, leo ile ambaye amelala njaa, leo ile ambaye hakuna maisha. Mtu wa nje anaonanga hiyo leo, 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 leo sina pesa, leo sijapata kitu haki, leo haki, haki, leo ni mambo ni mabaya. Yaani mtu wa nje haonangi kesho, lakini mtu wa ndani, walio na mtu wa ndani wanaonanga kesho. Yaani leo wanairuka, wanaona wanakimbia wafike kesho. Leo hawaioni, maana kesho imeandaliwa na Bwana. Kesho ya matumaini imetengenezwa na Mungu. Kesho ya furaha imeundwa na Mungu. Leo ya kukosa matumaini, kuhusunika, umundu usu ndio na umundu ile tosu, yaani mambo leo ni mabaya. Amen.
Amen.
Walio na macho ya kiroho, waliofunguliwa macho ya kiroho, yaani wao hawaoni kama watu wengine. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hawaoni kama watu wengine. Nisomee Yeremia 33 verse 3. Na kama unisomea haraka najisomea. Bwana asifiwe. Inasema, niite nami nitakuitika, nami nitakuonyesha mambo makubwa mangumu usiyoyajua.
Amen.
Niite. Mtu wa nje hawezi akaita Mungu. Mtu wa nje hawezi akaita Mungu. Lakini mtu wa ndani anaweza kumuita Mungu na akasikia na akatokea akamuonyesha mambo makubwa tena asiyoyajua. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mambo makubwa na mangumu usiyoyajua. Mambo magumu na makubwa usiyoyajua utayafahamu ukiwa na macho ya kiroho. Haya mambo makubwa mangumu usiyoyajua utayafahamu wakati utakuwa na macho ya kiroho. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bila macho ya kiroho hautayafahamu haya mambo makubwa ambayo ukimuita Mungu atayatenda. Niite nami nitakuitika. Huwezi ukasikia Mungu akiitika kama hauna masikio ya kiroho. Amen.
Amen.
Mtu anayesikia Mungu akiitika, mtu wa nje hawezi akaita Mungu na akasikia akiitika. Mtu wa ndani anasema, Mungu wangu. Mungu aseme, wae ya niko hapa mwanangu. Mtu wa ndani, Mungu wangu na kusikia mwanangu. Mtu wa nje, Mungu uliniachia nini? Kwani Mungu wewe hukuona? Najua ulikuwa unaona, kwa nini ulikubali nikuwe hivi? Yaani mtu wa nje hata hajui, hata hawezi sikia saa zile, apei Mungu nafasi aongee. Mtu wa nje anaomba na asikii Mungu akiongea. Mtu wa nje analilia Mungu na Mungu asikii, Mungu akisikia, akimjibu asikii. Mtu wa ndani ndio anasikia Mungu akiongea. Na ndio nikakwambia mtu wa ndani ndio anaona Mungu anapotenda, akijitokeza anamuona Mungu akitenda. Lakini mtu wa nje, tuna watu wengi wameishi maisha ya mtu wa nje. Amen.
Amen.
Mtu wa nje tu ndio hapa hapa kanisani, mtu wa nje tu ndio anakuja hapa, anakula mio, baba anakutukuza katika jina la Yesu. Oh, asante Yesu, asante Yesu. Bwana asifiwe.
Amen.
Oh, asante Yesu. Yaani kinasikia usingizi. Oh, haleluya. Na uko kesha na umesimama. Tena umeanza kusimama. Oh, haleluya. Mtu wa nje anashindwa na kuomba. Yesu alienda na wanafunzi wake mlimani, akawaambia mkae hapo muombe na mimi niko hapa mbele. Akakuja akapata wote wakisema hata sekunde moja, hata lisali moja. Si ni mtu wa nje. Mtu wa nje ana shida nyingi sana. Mtu wa nje ana matatizo, anakuja anaingia kanisani, alafu anajidanganya mwenyewe. Masaa imeisha, kimbia ukapigia watoto. Kimbia.
Unaona kikitoka na masimu na kimfuko kinatoka kinachomoka. Ibada ikiendelea kinachomoka. Mtu wa nje amemdanganya. Mtu wa nje anatumiwa na shetani sana. Anatumiwa na shetani sana. Mtu wa nje, toka kwa ibada, ingia kwa online. Angalia wale wanamchachi. Ni mtu wa nje sasa huyo. Pastor anahubiri na mtu wa nje anaangalia chatting. Sasa mtu wa nje anafanywa na kuwa na mabwana wawili na huwezi watumikia wakati mmoja. Yaani mtu wa nje ana bidii sana, mtu wa ndani asifanikiwe kanisani. Mtu wa nje ana bidii sana, mtu wa ndani asisikie kile Mungu anasema. Yaani anapigana, anakupigia kelele. Saa zile unataka kuingia mbisi spiritual, unaanza kufikiria vitu vingine haviko. Yaani mtu wa nje anakupiga, anakusumbua ili usisikie Mungu akiongea, ili usikue serious kwa mambo ya kiroho. Mtu wa nje anahakikisha utakuwa serious kwa mambo ya kiroho, utakuwa serious na mambo ya nje, serious na kujilembesha, serious na kujipaka unga huku uso huko mlembo, serious na kutoboa mapua, serious na yani vitu vya nje tu. Mtu wa nje ana shughuli na mtu wa ndani, na anataka mtu wa ndani aangamie. Anataka aangamie tu. Anakaa tu hivi tu mshamba. Bwana asifiwe. Mtu wa nje hata ukimuonya asikiangi. Mtu wa nje ukimwambia usivae mini skirt, anahama kanisa. Huyo ni mtu wa nje, si mtu wa ndani. Mtu wa ndani huwa anatii Mungu. I tell you, mtu wa ndani ukimwambia, mtu wa nje ukimwambia wacha hii, anakasirika. Mtu wa nje ukimkemea anakasirika. Apendi maonyo. Lakini mtu wa ndani anapenda maonyo ili atende na atimize mapenzi ya Mungu. Mtu wa hii ndani akionywa anakubali, maana anataka mapenzi ya Mungu ayatende usiku na mchana. Mtu wa ndani ukimwambia wacha, anaacha, maana anataka kutimiza mapenzi ya Mungu. Mtu wa nje atabaki huku duniani, atakufa, awekwe kwa mchanga, stori zake ziishie pale, mchanga urudi kwa mchanga, na mtu wa nje aangamie. Aliyepigiwa makelele akasukumwa na mtu wa nje, maana mtu wa nje anajua tu ataishia hapa duniani. Sasa anakupotezea muda, anakupotezea wakati ili ukuje kuenda njia nami. Mtu wa nje ni mbaya sana. Mwambie mtu funguka macho ya kiroho. Mwambie funguka macho ya kiroho ili Mungu akusaidie. Isaya 42 verse 18 inasema, sikilizeni enyi viziwi, tazameni enyi vipofu, mpate kuona. Ni nani aliye kipofu ila mtumishi wangu? Bwana asifiwe.
Amen.
Sikilizeni enyi viziwi. Unakuja kanisani, pastor na ubiri, unatoka bila kitu umesikia. Mtu wa nje huwa asikii mahubiri. Are you getting me? Mtu wa nje huwa abarikiwi na ibada. Mtu wa nje huwa abarikiwi na injili. Mtu wa nje huwa abarikiwi na maombi. Mtu wa ndani ndiyo anafaidika, na mtu wa ndani akifaidika, mtu wa nje anafurahi, anaona manufaa. Lakini ili afaidike, kuna gharama analipa mtu wa ndani. Sasa mwili, roho, moyo unataka kulipa gharama, mwili unakataa. Huu mwili umetunyima vitu vingi sana. Huu mwili umetunyima baraka nyingi sana. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sikiliza enyi viziwi ambaye hamusikii Mungu akiongea. Tazameni enyi vipofu msiyeona wakati Mungu anakuja kukubariki. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mupate kuona. Ni nani aliye kipofu ila mtumishi wangu, au aliye kiziwi kama mjumbe wangu ni mtumaye? Ni nani aliye kipofu kama yeye aliye na amani? Naam, kipofu kama mtumishi wa Bwana Unaona mambo mengi, lakini huyatii moyoni. Masikio yake ya wazi, lakini hasikii. Bwana akapendezwa kwa ajili yake. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mungu anaongea lakini hausikii. Mungu anataka uone lakini hauoni. Usipoona kiroho hautaona kimwili. Usipoona na macho ya roho, haya macho ya mwili itaona. Unataka gari ione kwanza kiroho. Unataka nyumba ione kwanza kiroho. Unataka kazi ione kwanza kiroho, ili mwili uione. Mwili utakuzuia usione vitu vingine. Amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mungu akusaidie na atusaidie kama kanisa, tufunguke macho ya kiroho ili tuweze kuona. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mwili unaona mambo mengi lakini hautii. Mwili unaona mambo mengi lakini hautii. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hallelujah.
Hallelujah.
Amen. Because of time, time is going. Nataka nimalizie 1 John 2 verse 27. 1 John 2 verse 27. Nanyi mafuta yale niliyoyapata kwake yanakaa ndani yenu, wala hamna haja ya mtu kuwafundisha. Lakini kama mafuta yake yanavyowafundisha habari za mambo yote, tena ni kweli wala si uongo. Na kama yalivyowafundisha, kaeni ndani yake. Inawezekana una macho ya rohoni. Bwana asifiwe.
Amen.
Amen.
Mm.
Unawezekana una macho ya rohoni lakini hauoni. Una macho ya mwilini tu. Macho ya mwilini inafanya watu wasifanikiwe katika maisha yao ya kiroho. Muujiza Mungu anatenda kiroho kwanza. Baraka Mungu anatenda kiroho kwanza. Mafanikio Mungu anatenda kiroho kwanza. After that anatenda sasa kwa mwili. Roho akishamiliki ngari yako, Roho akishamiliki kile unahitaji, mwili nao unapokea sasa. Ulazima Roho wa Mungu amiliki kile ambacho unasikia. Si umeomba kiroho, Roho analete kwa mtu wa ndani. Anapolete mtu wa ndani anamiliki, amemiliki ili afanikiwe mtu wa mwili. Usipomiliki kiroho, mtu wa nje hatafanikiwa na vitu vya Mungu. Usipopokea kiroho, mtu wa ndani, mtu wa nje hatafanikiwa na mambo ya Mungu. Bwana asifiwe. Kwa hivyo lazima umiliki kiroho ili mtu wa nje afanikiwe na mambo ya Mungu. Unanipata? Lazima upokee miujiza kiroho ili mtu wa nje afanikiwe na mambo ya Mungu, baraka za Mungu. Mtu wa nje hatafanikiwa na baraka za Mungu kama mtu wa kiroho hajamiliki. Amen. Lazima umiliki kiroho, umiliki magari, umiliki majumba, umiliki kila kitu. Mtu wa nje akisha ona wa ndani yako sawa, anafanikiwa. Tumefanikiwa kwa njia ipi? Unapopokea kiroho, spiritual, mwilini inakuja kwa njia yoyote, inakufikia. Kwa mwili utaipata tu, maana kiroho imeshakuwa miliki yako. Kiroho umeshamiliki. Hauwezi kumiliki kimwili kama kiroho haukupokea. Hauwezi kupokea kimwili kama kiroho haujamiliki. Lazima umiliki kiroho ili kimwili upokee na uone. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Simama na miguu yako. Baba, nakushukuru usiku wa leo. Jina lako libarikiwe, jina lako litukuzwe. Wewe ni mwema, wewe ni mtakatifu. Hakuna Mungu mwingine aliye kama wewe. Ni wewe pekee unaweza kubadilisha. Ni wewe pekee unaweza kufundisha. Ni wewe pekee unaweza kuongoza.
Ni wewe pekee unaweza kufanikisha. Ni wewe pekee unaweza ukatenda. Ni wewe pekee unaweza ukainua walio chini. Ninakuinua usiku wa leo Bwana. Ninalibariki jina lako mtakatifu. Umejaa nguvu, umejaa na uwezo. I bless your holy name Jesus. Tembelea wapendwa hapa kanisani na wote wanaonitazama, tembelea maisha yao, wafungue macho ya kiroho, wafungue wakaone, wafungue wakaone Bwana, wafungue wakakuone mwana wa Mungu. Fungua masikio ya kiroho wakaweze kukusikia, wakasikie sauti yako, wakasikie ukinena, wakasikie ukiongea. Fungua masikio ya kiroho Bwana, kwa wamama, kwa wazee, kwa vijana. Fungua masikio ya kiroho katika jina la Yesu Kristo. Ninaharibu kila njama na mipango ya adui katika maisha ya wapendwa hawa katika jina la Yesu. Fungua Bwana macho na masikio ya kiroho, watu wako wakaone na wakasikie, wakasikie sauti yako ukinena, wakaone mambo yaliyotendwa kiroho na wewe Bwana. Umeshatenda na hatujaona, kwa sababu tumekuwa vipofu kwa macho yetu ya kiroho. Umeshatenda miujiza hatujaona, umeshatenda makuu hatujaona, umetubariki na hatujaona, maana tuko kipofu wa kiroho. Yesu, tufungue macho tukuone, fungua macho tukaone katika jina la Yesu Kristo. Fungua masikio tukasikie, wakati tunaomba tukasikie ukinena nasi, wakati tumeomba tukasikie ukiongea nasi katika jina la Yesu. Ni asante Bwana usiku wa leo, uinuliwe, ubarikiwe na utukuke. Wewe ni mfalme, hakuna mwingine aliye kama wewe. Unanitazama na haujaokoka na ungependa kumpa Yesu nafasi kwa moyo wako, ama uko hapa kanisani na hujaokoka, ama umebackslide na ungependa kumpa Yesu nafasi kwa maisha yako, akuokoe, akufanye mwana katika ufalme wake, na uwe na uzima wa milele katika maisha yako na matumaini ya baadaye ya uzima wa milele. Nataka nikaombe na wewe usiku wa leo katika jina la Yesu. Sema, Bwana Yesu, nisamehe dhambi na makosa yangu, futa jina langu kwa kitabu cha watenda dhambi, ukaniandike kwa kitabu cha uzima. Jioni hii ya leo na usiku wa leo, Bwana, ninaomba ukanibadilishe, ukabadilishe moyo wangu, ukafungue macho na masikio yangu ya kiroho, nikakusikie ukinena na nikaone ukitenda. Bwana Yesu, nisaidie kupitia msaada wa Roho wako Mtakatifu atakaye nisaidia kutii na kujua. Roho wa Mungu nisaidie leo nikayatende mapenzi ya Mungu Baba katika jina la Yesu Kristo. Uko hapa na ungependa nikaombe na wewe usiku wa leo, Yesu akatende kwa maisha yako. Songa hapa mbele na Mungu ataenda kutenda katika jina la Yesu Kristo. In the name of Jesus. Kama kuna mtu anahitaji, ungependa kuombewa kwa maombi ya usiku wa leo katika jina la Yesu Kristo. Anybody anasema nataka niombewe usiku wa leo kwa maombi ya usiku wa leo. Kama unanitazama na uko mmoja unasema nataka niombewe usiku wa leo, unaweza ukanionyesha hapo, nitaweza kuona tu. Nionyeshe hapo kwa skrini yako, nitaweza kuona na nitaweza kukuombea. Unaweza ukaniambia tu hapa kwa comments nikuombee nini, na nitakuombea. Mungu ataweza kukusaidia katika jina la Yesu. Hebu huyu msichana akuje hapo, huyu. Njoo hapa. Ona, angalia nyuma. Njoo hapa. Nikwambie kitu. Unasoma? Uko form? Ama uko class? Yeah? 8. Unajua maisha yako imekamatwa. Unajua uko connected kwingine.
Unajua? Eh? Hujui? Inua mikono yako. Hebu toa hizo vitu zote, toa kabisa. Hizo vitu zote zitoe. Ndio nikwambie uko connected aje. Wekelea hapa hivi. Hapa hivi. Nataka nikuonyeshe uko connected aje. Maana vile iko hautaendelea form 1 ni umalize hiyo 8, na hata hiyo 8 bado iko na matatizo. Unaisoma na matatizo. Hiyo 8 ni kama kulazimishwa, ni kama kusukumwa ndio uende school. Kweli? Yaani hiyo kusoma hiyo ina matatizo mengi sana kwako. Na hakuna kwenda form 1 kwa sababu kuna venye maisha yako imekamatwa. You are the first born. You are the third. Na maisha yako shetani ameinasa upotee bure, lakini utapotea bure katika jina la Yesu. Inua mikono yako, funga macho yako, sema Bwana Yesu, komboa maisha yangu kutokana na kila vifungo vya kimapepo, vya kidevil worshiper katika jina la Yesu. Usichana wangu ninaukabidhi mikononi mwako Yesu, unilinde na unitetee. Kila vifungo vya mizimu, kila vifungo vya adui wanaokamata masomo, wanaokamata ndoto zangu zisitimie, kuanzia leo wasiachilie, wasiachilie, wasiachilie kwa jina la Yesu. Waachilie ndoto zangu, waachilie ndoto zangu waliosikamata, waliosifuruga, ili zisitimie. Ninaomba usiku wa leo unikomboe Yesu, katika jina la Yesu. Baba, ninaombea msichana huyu, ninamfunika na damu yako Yesu Kristo. Ninakomboa maisha yake, ninavunja kila vifungo vya kichawi, vifungo vya mapepo, vifungo vya mizimu katika jina la Yesu. Ninabomoa kila madhabahu inayonena kinyume na maisha yake kwa jina la Yesu. Ninavunja kila maangano iliyowekwa kinyume na masomo yake, maangano iliyowekwa katika jina la Yesu. Natangaza ikavunjike, natangaza ikavunjike. Roho zote za giza zinazokamata ndoto za watoto, ikaachilie ndoto zake, ikaachilie ndoto zake, ikaachilie ndoto zake, ikaachilie ndoto zake, iachie ndoto zake, akafanikiwe katika maisha yake, katika masomo yake, kwa jina la Yesu Kristo. Ninafungua maisha yake, akasome, akafanikiwe. Kila kamba za kichawi, kamba za mizimu, kamba za mapepo zikavunjike usiku wa leo. Ninafungua maisha yako kuanzia leo na kuunganisha na baraka zake Mungu. Kila vifungo, kila roho za giza za kunasa mawazo yako, za kukamata akili zako, usiweze kuinuka kimasomo, ninazivunja katika jina la Yesu. Na ninaombea masomo yako na kufungua ukafanikiwe na ukafaulu katika maisha yako katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Succeed in your destiny, in your life, in your tomorrow, in Jesus name. Hizo vitu usivae tena. Unasikia? Ranga kama nagusi ranga kuna ngundi. Ka kuna ngule chende. Anditi laisi yawe kiasi mao. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unayenitazama, nimesema kama unahitaji nikaombe na wewe, tuma hitaji lako this immediately. Nikuombee katika jina la Yesu. Mungu wa mbinguni atakubariki. Wale mtatuma through Comments, wale mtatuma through WhatsApp, wale mtatuma through message, through email, send your prayer request. Nitakuombea kwa jina la Yesu Kristo usiku wa leo. God bless you wherever you are watching me. In Jesus' mighty name. Bye bye.